Walijua mimi nimedandia gari Chama cha Mapinduzi. Yaani waliona gari linakwenda afu mimi nikadandia nikaingia. Kawapeni taarifa, mimi ni kada wa Chama cha Mapinduzi.
Wapo hapa, wapo.
Chaguzi za Vingunguti zilikuwa zikifanyika za udiwani, mabomu ya machozi yanapigwa, watu wanakimbia ovyo ovyo. Kwa hiyo mimi nikapelekwa Gaza kama Gorbachev. Mnajua Urusi? Nenda kasambaratishe kule. Wakati utafika Gorbachev, sasa utatoka Gaza utarudi nyumba kubwa CCM. CCM oye! Chama kikubwa lazima kiwe na mbinu nyingi sana. Na ukitaka habari hizo nendeni Msoga mkamuulize mzee wa Msoga. Namuuliza mzee wa Msoga, bwana mzee, kweli niende kule? Ambia nenda, hatuna jambo letu sisi, nenda. Nikatumbukia. Na nawapeni taarifa watu wa Gaza. Tulifanya mkutano pale Lelini. Mkaja na mapanga. Kipindi kile kuna timu mbili, timu Sefu na timu nani? Lipumba. Nikaambia kina Mluya mkutano tunaufanya nao nifanye chochote hapa. Nikaleta gari la kuwashawasha, defender zikaja. Hivi kwa akili ya kawaida hujui kwamba huyu sio mtu wa kawaida, sawa? Kwa hiyo nilikwenda kule kwa kazi maalumu. Kazi imekwisha, nimerudi wapi? Nyumbani.
Naitwa Rashidi Shomari Kisusu, ni mwenyeji wa Buguruni, mwenyeji wa Buguruni toka mwaka 1968 niko Buguruni, na sasa hivi ni mjumbe wa kamati ya siasa ya kata, na nilikuwa mwenyekiti wa serikali ya mtaa, nilikuwa mwenyekiti wa baraza la kata. Huyu mimi ni mwanangu, baba yake huyu anaacha ujumbe kaniachia mimi. Baba yake huyu alikuwa yeye ndio mwenyekiti wa wazazi kwenye tawi letu. Unanielewa vizuri? Sasa mtu anaosema huyu kaniambia gari atoe ushahidi. Huyu mimi ni mwanangu na sio huyu, yuko yeye, yuko ndugu yake, yuko ndugu yake na huyu hapa. Hawa wote mimi ni watoto wangu.
Mimi ni Jumanne Jumanne Nsoro, naishi Buguruni Ghana. Unaelewa? Babake huyu mimi ni rafiki yangu mpenzi sana, na hata hiyo kazi ya ujumbe mimi aliteua yeye mwenyewe.
Tunapika kahawa hapo nyumbani kwetu. Kwa hiyo leo yuko hapa, tunamkubali. Tunamkubali kwa sababu baba yake alikuwa ni rafiki yangu mkubwa. Kwa hiyo uongozi umekuja juu ya uongozi. CCM oye!
Na CCM wa kuzaliwa. Babake mzazi ndio alikuwa mwanzilishi wa tawi la Buguruni Kisiwani na alikuwa mwenyekiti wa wazazi tawi la Buguruni Kisiwani. Tunamopita huu kwenye CCM yani.
Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan, waheshimiwa, siku tukipata nafasi tutakuja kuambiana mtu anapoitwa daktari katika siasa ana maana gani, ili waweze kuelewa kwa upole, busara na uungwana. Akasema, naitaka Tanzania ya umoja, nataka Tanzania kila mtu ashiriki kujenga nchi yake, nataka kila Mtanzania atoe mawazo. Ikatolewa fursa katika Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, watu tufanye siasa. Lengo kubwa ni kupata mawazo chanya, mawazo yenye kujenga. Nitatoa mfano. Mheshimiwa Kumbilamoto pamoja na ofisi ya mtendaji wa kata wamepambana, jengo limepatikana. Lengo lake ni kuhakikisha wananchi wanapata huduma za kiserikali wakiwa karibu. Nilitegemea wakati ofisi ya mtendaji inajengwa, kwa maana ya kusogeza huduma za maendeleo karibu, wangekuja watu wa vyama vingine wakasema sisi tunakwenda kujenga nyumba ya afisa mtendaji ili naye akae Vingunguti. Wakati ofisi ya serikali Mheshimiwa diwani Anahakikisha madawati yanaletwa kwenye shule za msingi za mtaa wa Kombo. Juzi alikuja mheshimiwa mkuu wa mkoa, ameleta madawati. Tulitegemea na wenyewe wakati serikali iliyokuwa madarakani imeleta madawati 200 300, wao wapeleke madawati angalau mawili au matatu kuunga juhudi maendeleo ya watu.